Niko na Baba Nono hapa Kusah, inakuwaje?
Safi ndugu yangu.
Uko fresh?
Mungu mwema.
Shavu shavu ndugu yangu.
Mama wewe.
Tuonani?
Mama nakaangiza.
Mama anakaangiza sana.
Yeah.
Alivyoondoka ile kwenye mziki mnene muda mrefu kidogo. Ulikuwa unaishije ndugu yangu?
Yeah, mimi pia nilikuwa nimesafiri, sasa baby. Mimi nilikuwa niko Mombasa pia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo
Muda wote ule alivyokuwa yeye kule na wewe?
hapa Amerika kama wiki mbili, afu yeye alikaa mwezi. So nilivyorudi nilikaa kidogo tu, afu nilikuwa kila weekend show via sijui mwisho wa mwaka tena.
Okay.
Ila alirudi salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Salama yani kabisa.
Salmin.
Ulijihakikishia.
Safi kabisa.
Tuko hapa leo kwa ajili ya Marioo. Wewe ni mwanamuziki na umekuwa ukifanya vizuri toka ambapo ulianza mpaka muda huu hapa. Hii stage ambayo ameifikia Marioo, wewe unaizungumzia vipi kama msanii?
Kwa ukubwa sana na niseme tu kwamba si rahisi. Marioo ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, ni mdogo wangu pia. Tumeishi pamoja, tumehasu pamoja. Kwa hiyo nikiona kitu kama hiki kwanza nimpe hongera kabla ya vitu vyote, kwa sababu si kitu kidogo. Nimpe hongera, ameonyesha ushujaa wa aina yake sana na nahisi yeye ni mfano wa kuigwa pia. Kwa hiyo mimi nampongeza na Mwenyezi Mungu ambariki pia, afanye makubwa zaidi ya haya, maana anajua ana ndoto kubwa zaidi.
Tutarajie chochote kutoka kwa Kusah pia, kwa sababu tumekuwa tukiona wasanii ambao wanajitafuta, wamejipata, wakijaribu pia na hatimaye wanafanikiwa kama Marioo. Kusah vipi kwa upande wake?
Ya, inshallah muda wowote kuanzia sasa tuombe Mwenyezi Mungu. Kazi ni nyingi, kwa hiyo matukio yatakuwa ni mengi pia. Huu ni mwanzo, Marioo kuonyesha mfano. Kwa kijana mwenye akili hii ni elimu pia, lazima ujifunze na ujue kwamba hili ni somo. Kwa hiyo mimi nimejifunza pia.
Okay.
Pia.
Mama Kuki, hichi kivazi hichi kidogodogo tu shilingi ngapi hichi leo? Yani gharama yake yani
Kiukweli I'm not sure.
ni hela nyingi inavyoonekana hivi viming'ao ming'ao.
Sio sana. Kawaida. Kawaida sana.
Designer gani huyo?
Anaitwa Design by Shu.
Design by Shu.
Shu, yeah.
Mtu wa Fashion Clock ani atakiona hichi kivazi afu ataniambia. Uko hapa umekuja na Baba Nono, mmekuja kuenjoy muziki. Wewe ni mmoja kati ya wadau wa muziki na mmekuwa mkifuatilia muziki. Kitu ambacho kinaendelea hapa sasa hivi, kuonana na wasanii mbalimbali. Pengine wengine hujawahi yani hujakutana nao kwa muda mrefu. Kwako hii imekuwa vipi?
Imekuwa kitu kizuri sana kwa sababu mwisho wa siku huwa hatuna show nyingi kama hizi. So inapotokea na mkakutana hivi inakuwa kitu kizuri. Yeah.
Mama Nono amekuwa na kashepu fulani hivi, akasema yeye kaenda zake India huko katoa hela nyingi sana. Wakati sisi tunajua ulikuwa zako mkoani huko kwenye muziki mnene au kule pia ulikuwa tayari ushaenda.
Watu wanaongea tu. So mtu anapoongea huwezi kumkataza.
Lakini hii imekuwaje? Yani kuna diet au umefanyaje fanyaje? Maana mimi mwenyewe natamani kupungua au niwe na kishepu fulani.
Nasema lakini mimi naona kawaida. Hata mume wangu anaona kawaida sana.
Eti iko kawaida. Kuna siku ulisema umetoa mamilioni ya pesa. Au ile ilikuwa
Si ndio hiyo siku sasa. Mimi naona kawaida, mke wangu yuko sawa mbona?
kishepu watu wanakitamani unajua.
Kiko sawa, wewe ufikiri mimi napendea nini?
Hiki.
Ni moja wapo pia. Kwa hiyo yuko sawa, mashallah.
Wewe unatokea kwenye upande wa Bongo Movie. Upande wa Bongo Movie hatujawahi kuona kitu kikubwa sana kama hiki ambacho kinafanywa na wasanii. Una neno gani kwenye upande wa watu ambao wanafanya filamu?
Labda niseme ni kitu hakijafanyika muda mrefu, lakini sio kwamba hakijawahi kutokea. Vimeshawahi kutokea na vimeshawahi kufanyika, au unaweza kusema tumeshawahi kufanya vitu vingi, lakini labda wakati uliisha na upo mwingine ambao unakuja. So nadhani tusubiri unaokuja.
Tumtarajie anti pia labda limuvi lake fulani hivi kaliandaa, tunakuja kama hapa Mlimani City kulitazama.
Inaweza ikawa sio movie, lakini yani kupitia kazi ni lazima. Tena ni mwaka huu. Yeah.
Mashabiki zako unawaambia nini? Hao unajua kutarajia kwenye mafilamu na nini?
Yeah. Of course waendelee kusupport kazi. Kazi bado zipo na nzuri, na si tunawategemea wao watusupport. So wasiache kusupport, waendelee kusupport kazi.
Endeleeni kuenjoy.
Nashukuru sana.